Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, kufuatia kuuawa kwa raia mweusi wa Kimarekani anayejulikana kwa jina la GEORGE FLOYD, kumezua maandamano makubwa sana, swala ambalo limepelekea hali kuendelea kuchafuka huko nchini Marekani katika baadhi ya majimbo, wananchi wakiendelea kuandamana kutoka sehemu mbalimbali wakidai usawa, kutokomeza mauaji dhidi ya watu weusi na pia wanataka usawa kwa raia wote. Donald Trump hivi siku zilizopita aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba atatuma majeshi na watatumia silaha za moto kwenda katika mji huo kutuliza vurugu. Na hiyo watu walichukulia style kama vile utani, lakini hivi leo rais huyo wa Marekani ameweza kusema kwamba, nikimnukuu, kikosi kazi mahiri cha jeshi kimeenda Minneapolis kufanya kazi ambayo meya wa Democratic ameshindwa kuifanya. Kama tungetumia mbinu hii siku mbili nyuma, tusingekuwa na vurugu na uharibifu kiasi hiki. Makao makuu ya polisi yasingeharibiwa. Akasema asante. Pia akaendelea kusema kwamba 80% ya waandamanaji wanatokea nje ya Minneapolis, wanaharibu biashara hasa za Wamarekani weusi ambao wajasiriamali wadogo, wanavunja nyumba na kuwasumbua wanaotaka amani. Hili halikubaliki na sio tu hasira za George, ipo ajenda nyingine. Pia akaendelea kusema kwamba kuvuka mipaka iliyowekwa na serikali na kuendelea vurugu hadi viunga vya ikulu ni uhalifu. Tuliwaambia magavana wa meya wafanye kazi yao, wameshindwa. Tunaingilia kati na tutafanya kinachopaswa kufanywa. Tutatumia nguvu kubwa ya jeshi letu na wengi watakamatwa. Na hayo ndo aliyosema Rais Donald Trump hivi leo. Tunasubiri kuona kwamba je, atalifanyia swala hili kazi ama vurugu itaendelea kupungua katika maeneo hayo, ambapo ukiangalia pia nyumba mbalimbali, migahawa mbalimbali na sehemu za biashara ikiwemo maofisi yameweza kuvunjwa kufuatia vurugu hizo na maandamano ambayo yanaendelea huko nchini Marekani. Basi ili kuendelea kupata taarifa hizo, hakikisha una subscribe katika channel hii kwa kubonyeza hiyo button iliyoandikwa ni subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hii ni mic ya Abdulaziz Vlogs. Katika mic ni mimi Abdulaziz. Hakikisha unafuatilia fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram kwa jina la Abdulaziz Vlogs. Napenda kuambia shout out kwa kunisikiliza, nikuone katika video nyingine. Asante.